Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Sasa taarifa zilizotufikia muda si mrefu ni pamoja na taarifa za kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali kutoka mkoani Songwe. Hatimaye mwanaharakati wa haki za binadamu na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali Mpaluka ameachiliwa huru na mahakama ya hakimu mkazi mkoa Songwe baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa takribani siku 14. Mdude Nyagali alikamatwa na jeshi la polisi Novemba 22 mwaka 2024 akidaiwa kuhusika na makosa ya kusambaza taarifa za uongo mitandaoni, kutoa lugha za matusi na kujeruhi. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wameendelea kutoa comment kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuweza kuachiwa kwa Mdude. Mtu anasema hili jeshi haliaminiki, inabidi jamaa akapime afya asikute ndio yale aliyomkuta, kashapigwa sumu ya kumtafuna pole pole na yeye hajui. Nondo juzi amekutwa na kiwango kikubwa cha sumu mwilini, na shauri Mdude akacheki pia hiyo issue cause hai make sense, wamshikilie na kumzungusha kote bure. Mwingine anasema kwamba ushauri wangu apeleke hospitali akapimwe afya asikute kuna sumu mwilini. Mwingine anasema akapimwe mwili wake wote kwa madaktari bingwa isije kuwa ndio ya Abdul Nondo. Mwingine anasema kwamba kujeruhi angejeruhi wangesema muda mrefu sana. Mwingine anasema nani ajeruhiwe na Mdude, si angeji tekenya mwenyewe halafu akacheka. Mtu mwingine anasema ni kwa miezi 6 mpaka 12 tu unamaliza mkopo wako. Haya, sasa kwa maneno hayo idadi ya walio wengi pia ameonyesha kushangazwa na kile ambacho kimeendelea, ambapo jeshi la polisi lilikuwa limemshikilia Mdude Nyagali. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.